Kwa kupenda ama kwa kutopenda, kwa kupanga ama kwa kutopanga, ni lazima tutaletwa sehemu kama hii. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kama yaliyo ndani ya kaburi hapa ndani, ukishukia hapa mara ya kwanza, kuna adhabu na kuna neema. Kwa yule ambaye kwamba alimhifadhi Allah, Allah anamhifadhi hapa. Kwa yule alimkasirisha Allah, hapa hana amani. Akisema ndo kwa sababu kaburi kama hapo utaenda kupata shida, jua siku ya kiyama ni shida zaidi. Na kama kaburini ukikuja utapata neema, basi jua siku ya kiyama ni neema zaidi. Ndugu zanguni, ni swali tu, nani katika sisi hana uwezo akisikia adhana aende msikitini? Nani katika sisi hana uwezo wa yule msichana aliye naye kama girlfriend yake kutumana wazee waende kwa babake wamzungumzishe, ukuwe naye kwa radhi zao ambao kwamba ni wazazi wake? Nani katika sisi hana uwezo? Nani katika sisi hana uwezo wa kufanya kazi ya halali asidhulumu Waislamu na wasiokuwa Waislamu? Nani katika sisi hana uwezo wa kutoa sadaka? Nani katika sisi hana uwezo wa kutendea wazazi wema? Nani katika sisi hana uwezo wa kusamehe watu ambao kwamba wamemkosea? Haya ni majuto ambao kwamba usipoyafanya unayabeba kaburini. Na Allah anasema kalla, hakuna ambaye kwamba anaenda na anarudishwa. Kwa hivyo ni kujiandaa, kujua labda naweza kutana na Allah leo jioni. Usikutane na Allah hali ya kwamba swala tano hujaswali. Usikutane na Allah uko na haram relationship unaendelea nayo, na uko na wazee unaweza watuma kwa baba ya yule msichana uliye naye ukaweza kumuoa kwa njia ambayo kwamba inamridhisha Allah. Usiende kukutana na Allah hali ya kwamba uko na mzazi ambaye kwamba umemneglect. Usiende kukutana na Allah na wewe unaenda kufurahia ndani ya furaha ambazo kwamba zinamkasirisha Allah.